Ilikuwa ni hali ya kunikatisha tamaa na ilikuwa ni hali ya kunitisha ili niingiwe na hofu na wapate njia ya kunimaliza. Lakini Mungu akasaidia. Tukiwa darasani asubuhi na mchungaji Manuel Lwagaka akifundisha, kawingu kalitokea kaajabu kameujiza. Ile radi ilitikisa na kuichoma simu yangu. Wakati ule ananipigia simu mimi nilianza kuomba na kufunga kwa siku hizo tatu, na ndipo Mungu alipodhihirika kabisa kwa kunisaidia na kuweza kuniokoa lile janga la radi. Na hata mwalimu aliona hiyo, na hata wanafunzi wote waliona na wanakumbuka vizuri sana tuliokuwa tunasoma 2013 kwenye mwezi wa kwanza hapo. Na hayo maisha ya chuoni ilikuwa ni changamoto. Wakati mwingine mnakuwa pale kambini chuoni, najikuta milango imefunguliwa, vyombo vinatolewa, na nikawa najiuliza Mungu uko wapi? Kumbe Mungu alikuwa anaachilia shetani kwamba apitishe hayo majaribu ili siku moja atende muujiza wa ushindi. Na kwa namna ile mchungaji Joshua Rusato alichukua jukumu la kuanza kunisaidia sana kimaombi, na huku mchungaji aliyechomaga vitu vyote kila mara alikuwa ananifuatilia kwa sababu ya kuendelea kuniimarisha kimaombi. Joshua Rusato alichukua jukumu la kututembelea kila siku na kutuombea pale kwenye familia yetu. Amos Katoto, mkuu wa chuo, naye alijitolea mpaka kwa hali na mali na maombi. Wakati mwingine mnakosa chakula, anawapa chakula. Yale maisha sasa ya nguvu za giza yakawa yanapungua na zile changamoto, japo tulipita katika kipindi kigumu na maisha magumu, na Mungu alitutia nguvu na ushindi ulionekana. Yule mganga aliyekuwa amenipigia simu, tulijikuta ile radi alivyoituma, akaja kujikuta kwa taarifa ambazo nilizipata kutoka kwa wadogo zangu na mama mzazi kwamba siku ile mimi natambulisha kwamba nimekoswa na radi, ndipo siku ambapo alianguka kwenye dirisha na mkono wake ukaanza kuoza, ule mkono wa kushoto, na kuumia vibaya, ulivimba. Na kwa sababu hiyo ilimchukua muda na ikampa muda mgumu sana wa kunitafakari na kuwaza. Gamboshi yote ilituma watu kunifuatilia wengi ambao walijitaja wako 83, na katika 83 waliofariki kwa ajili ya kunifuatilia mimi ni watu 13. Na idadi hiyo nilikuwa najulishwa na mtu ambaye alikuja kuomba msamaha baada ya kutuma radi na mambo mengine. Mganga yule akaacha kunifuatilia na hata akawa amekata tamaa kwenye maisha yangu kunifuatilia, baada tu ya kujisimamia kiimani na wale watumishi wa Mungu waliokuwa wananiombea wakiomba katika roho na kweli, ndio waliofanya nisimame katika neno la Mungu na pia tuweze kushinda uchawi. Kwa hiyo uchawi hauna lolote mbele za Mungu ukisimama kwa imani ya kweli. Baada ya kuhitimu masomo yangu niliingia mkataba wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania kutumika kwa muda wa miaka 4, na nimemuona Mungu akitenda matendo makuu hasa kwa makanisa nayoyatumikia. Nilianzia kule Nhobola, eneo la wilaya ya Kishapu, kata ya Taraga. Watu walianza kuokolewa waliokuwa katika nguvu za giza, waliofungwa na minyororo ya shetani kwenye huduma ambazo nimekuwa nikiziendesha. Baada ya kuhitimu pale chuoni, maana nilitumwa dayosisi ya Shinyanga katika pastoreti ya Kolandoto B, niko katika Roko Church ya Mama Gunguli, na ndipo mahali ninatumika eneo la Kolandoto. Lakini kwa eneo ambalo ninatumika sasa, huduma hii imesaidia watu wengi waliookoka, waliokuwa wachawi sasa wameacha kabisa, na tunawashuhudia ushuhuda huu. Lakini pia kuna mengi katika ushuhuda mengine ni mazito na ya kutisha, yanahitaji tu uvumilivu na utulivu. Na kwa sababu hiyo huduma sasa inaendelea, na mpaka sasa nina watu ambao naendelea kuwahudumia, na Mungu anaonekana kutenda miujiza. Mabinti ambao walikuwa wachawi leo sio wachawi, wameokoka kupitia neno la Mungu ambalo Mungu aliniita. Na kuna watumishi ambao tumeungana nao kihuduma zaidi, tunaendelea kufanya kazi ya Mungu mpaka sasa.
Sawa. Kuna kitu ulikieleza kwamba wakati ule upo ulipokataa kutoa kafara ya hawa watu watatu ambao ulikuwa umeambiwa uweze kuwatoa, Baada ya hapo uliweza kufuatilia uweze kujua masuala ya nani ambaye msimguse, si ndio?
Yeah.
Kipindi hicho unaeleza kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviona nyota kwa watu ambao wanaomba katika roho na kweli. Hii ikoje? Hebu unaweza ukatueleza kidogo hapa, yani ilikuwa vipi? Yani mtu ambaye anaomba katika roho na kweli anaonekana vipi kwa wachawi?
Kwa mfano nilichokikumbuka ni kwamba kipindi hicho baada ya kuuliza ile swali kwamba sawa, mmenipa dawa na baada ya kutoa kafara nitakuwa na dawa ambayo ina uwezo, lakini ni mtu gani ambaye anaweza akazuia haya mambo yote kwamba mimi nisiweze tena? Wakasema ni kwamba mtu anayeomba katika roho na kweli, huyo sio wa kugusa. Na baada ya swali kuongezeka kwamba nitamtambuaje au nitajuaje, na hapo ndipo nikaona sasa kwamba ni muda ambao nifahamu zaidi. Wakasema tukuwekee dawa. Baada ya kuwekewa dawa, macho yangu yalianza kutumia nguvu wanayoita wija na ngigarure. Wakati wa usiku unashangaa kwamba zile familia za Wakristo zinang'aa kama nyota inavyoweza kung'aa usiku. Hapo ndipo namtambua. Lakini ile skrini, mkiwa mmetulia na mambo yenu, kila mmoja anakuwa anaelekeza mikono yake kwenye ile skrini.
Pepo hapa changamoto.
Ni kwamba ili umtambue mtu ambaye anaomba katika roho na kweli, ilikuwa inatokea hasa kwenye skrini ya kichawi, kwamba kulikuwa na dawa iliyokuwa inatumika kwenye mikono. Ile dawa mnaielekezea ile skrini, wale watu walikuwa wanaonekana kwanza kwa upande wa skrini, na kuna dawa ilikuwa ya kupaka kwenye kidole hiki cha mwisho. Ukishapaka, ukisonta pale, inachomoka radi kutoka kwenye ile skrini ikikufuata wewe, kutambulisha kwamba huyo ni mtu wa kiroho na mwenye nguvu ya Mungu. Na tulikuwa tunatambua, kwa mfano, ninakumbuka kipimo cha kwanza kugundua kwamba nataka kufanya jaribio la kwanza ilikuwa ni kwa mchungaji John Mgana. Nilipoelekeza kidole changu ulitoka moto ukanifuata na kutaka kunichoma, ndipo nilipoachilia ule mkono, sikuelekeza tena huko. Hiyo ilikuwa ni hali ya kumtambua mtu ambaye anaomba katika roho na kweli. Lakini pia hii ya pili kwamba unapopana ungo kwenda juu, ukitazama huku chini unaanza kuona mng'ao wa kila mmoja mmoja alipopumzika. Maana yale macho ya kichawi hayanaga kwamba hii ni nyumba kwamba utazuiliwa kuwaona watu, utawaona wote na mahali walipopumzika. Yule Mkristo anayeomba katika roho na kweli huwa anang'aa kama nyota ya kwenye giza. Unamuona huyu hapa, huyu sio wa kugusa. Lakini kwenye familia wale ambao sio wa kiroho unawaona kabisa hawa hapo wanane, hao ni wa kuchezea tu. Sasa hiyo ndiyo hali ya kumtambua mtu anayeomba katika roho na kweli.
Kwa hiyo wale ambao hawaombi katika roho na kweli mlikuwa mna uwezo wa kufanya nini?
Wale ambao hawaombi katika roho na kweli, ukitaka kuchukua kitu kwake au ukataka kumchezea, kwa mfano unapotaka kupata kiti cha kwenda kukalia uchawini, hauwezi kwenda na kiti kama nilichokalia hiki. Huwa ni mtu unaenda kumnamisha, unakaa juu ya mgongo wake mpaka utakapokamilisha vikao au utakavyotaka wewe. Unaweza ukampaki sehemu, unafanya mambo yako ukiwa umeinamisha na unamkalia na unapaka dawa juu yake, hautaanguka na yeye hata atambua kwamba umeshamtoa. Anabaki tu ni kama anaota, alikuwa analima, alikuwa anafagia, alikuwa anaimba, alikuwa anacheza. Tulikuwa tunawachukua, unamtoa nje na unamchezea unavyotaka. Kwa hiyo mtu ambaye haombi katika roho na kweli unaweza kumfanyia lolote unavyotaka kwa nguvu za kichawi.
Ulieleza pia kwamba ulikabidhiwa uchawi huko na rais wa Gamboshi.
Yeah.
Huyu rais wa Gamboshi ni nani na anapatikana vipi, na kumbe kuna uongozi kabisa mahali huko?
Rais wa Gamboshi anavyopatikana, huwa kuna kula za Gamboshi, na hizo kula huwa zinatokana na mtu kuonyesha uwezo wa kutafiti dawa. Anapokuwa na uwezo mkubwa, kwa mfano katika swala la kupaa ungo, huwa kuna mtu anayeenda kwa kasi ya ajabu. Mtu anapoonekana ameshinda kwa kasi hiyo, huwa anakuja kupewa cheo kikubwa. Lakini pia katika madawa kuna ushindani, ili kumpata rais pawepo kushindanishwa kutafuta pengine jambo fulani. Kwa mfano mimi kuipata PhD ilichukua muda baada ya kuonyesha uwezo wa kupata dawa inayoitwa Kamchape. Na sasa wanatumia sana mkoa wa Tabora, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Mbeya, hiyo dawa Kamchape. Ndipo nikapata PhD ya uganga huo. Rahisi anavyopatikana ni kwamba mtu kuonyesha uwezo mkubwa, lakini pia kuonyesha matukio makubwa, na pia kuonyesha uwezo mkubwa ule wa kutenda anavyotaka anafanya. Mwingine anapojaribu afikii kile kiwango, rais anapatikana kwa staili hiyo.
Sawa. Pia umegusia jambo ambalo nilikuwa natamani nikuulize pia. Ulitueleza kwamba ulikuwa na PhD katika masuala ya nyota. Hiyo PhD uliipata vipi na inatolewaje na unakuwa unafanya kazi gani hasa?
Kuipata PhD ilitengeneza hasa mazingira ya ile miujiza niliyoanza kuifanya. Kuna mti unaoitwa mwangajini, nilikuwa baada ya kutafiti hasa mazingira yale, baada ya kutafiti hii 500 ya zamani, nilitafiti na kuona ndani yake kuna matirio ya kuiletea gamboshi manufaa ya nguvu za giza. Kwenye 500 hii kuna nyoka ambaye yuko pembeni kabisa hapa, ambapo huyu nyoka jicho lake kitaalamu wanaita na jicho la piramidi, na piramidi ni ile kazi ya nguvu za giza ya Freemason. Sasa mimi nilichokitengeneza kwenye hii fedha sio kwamba zile fedha zote, hii nimebaki kama kuitolea tu ushuhuda, lakini haina nguvu yoyote, isipokuwa ziko fedha ambazo zilitumika kwa namna ya nguvu za giza. Katika upande huu kuna nyoka, na huyu nyoka tulianza kutengeneza mazingira ya uwezo wa kuonyesha kasi ya kupanda joka na kukimbia kwenye bahari kwa nguvu za giza. Basi dawa niliyokuwa nimeichanganya mimi ikawa na uwezo wa kasi ya ajabu. Lakini pia kupitia 500 ndo tukaanza kufanikisha watu wanapoitumia 500 ya kichawi. Serikali inatengeneza fedha yake, lakini wachawi ni tukatengeneza na sisi fedha ya kufanana na hii. Ikawa ukienda kuimwaga sehemu, mfano mtu ambaye amejiunga na uchawi na ana biashara, mnamkabidhi kama kipindi cha kuwa anarudisha chenji, ndiyo ikawa inaeneza watu kuwa makahaba, watu kuwa malaya. Yaani mtu unampa halafu anaanza kuitumia inambadilisha. Basi nilionekana kufanya vizuri upande wa hii fedha. Baada ya kuonyesha kuwa kwamba nimekuwa na uwezo mkubwa, ndipo wakanipatia ile PhD ya utafiti wa nyota. Ninapozungumza utafiti wa nyota, hiki kitabu kilikuwa kinaitwa Napoleoni au Farka. Ni jina ambalo ni la wenzetu zaidi, ambao hata siwezi kulifafanua sana, lakini Napoleoni kwa kawaida ni shetani. Sasa katika nyota tulikuwa tunatafiti kwa namna kwamba unaandika jina la mtu unayetaka, unalinganisha na zile nyota. Upatikanaji wa nyota ilikuwa ni kuchora kwenye limu kupitia madawa ya zafarani nyekundu, lakini Herbert Mulik na kiberiti upele ambayo ni madawa niliyokuwa natumia mwangajini. Na kwenye hatua hizo sasa ndipo wakagundua kijana wetu amekuwa na uwezo mkubwa, wakanipatia hiyo hali ya kuwa na ngazi ya PhD. Nikafanikiwa kwa mambo kama haya niliyoyaeleza, kwamba nikafanikisha kuwa yule joka alikuwa anaenda kwa kasi baharini, kwa kasi ajabu, ukimpanda maana yake hata kama kitu nakihitaji haraka unatumia usafiri huo. Na katika ungo nilichoweza kutafiti kwa nguvu hizo za giza ni kwamba mafuta yake yalikuwa adimu sana kuyapata waliokuwa wanayatumia mwanzoni. Mwanzoni walikuwa wanatumia vitambaa ambavyo akina mama wanaona ni kawaida tu kutupa kwa hali zao za kawaida. Wanaona ule ni uchafu wa kawaida, wanatupa badala ya kutupa eneo husika na kuchoma au kutupa kabisa eneo ambalo linaweza isilete maana. Lakini kwa sababu ni ushuhuda, ni kwamba mtandao uliotengenezwa ukatengeneza tu kwamba kulingana na kasi niliyokuwa naenda nayo kwamba kila kata iliyo na sekondari tuwe tunatuma majini ya kuota ndoto. Basi nikatengeneza jini aliyekuwa anaitwa Chunusi Jabiri. Yule Chunusi Jabiri alikuwa na uwezo wa kuzalisha ndoto kwa mabinti ili tupate mafuta ya kupaishia ungo na mkuki na mfagio. Na haya mafuta ni ile ndoto mtu anaota na amepumzika na binti fulani, kumbe sio, ni jini anakuja na kuchezea. Unajisikia una mwanamke, lakini katika hatua ya kufikia mwisho wa kilele kile, au unajikuta ile hali yako ya kusisimuka na mwili ukawa katika mazingira fulani kana kwamba una mwanamke, ndipo unakuja kukuta hata nguo umechafua, kumbe tayari umetoa mafuta ya kuendeshea ungo. Sasa mimi nikawa nimewezesha upatikanaji wa hayo mafuta, na ikafanya sasa kwamba huyu kweli ana hadhi ya kupewa bila hata kafara ile ya kwanza kusema kwamba tumuombe kafara. Ule tu uwezo wakawa wanatamani niendelee kuonyesha, ndipo wakanipa ule utaalamu wa kuitwa ngazi ya PhD.
Kwa hiyo zipo ngazi nyingi huko pia kama huko duniani.
Zipo ngazi nyingi. Kwa mfano kuna ngazi ya kichungaji ambayo watu wanaenda kutafuta uchungaji, kuna wainjilisti wanaenda kutafuta uchungaji, kuna wale wanaotafuta utajiri, kuna wale wanaotafuta uganga, kuna wale wanaotafuta tu elimu dunia. Inabidi atumie nguvu za huko uchawini ili afikie malengo, lakini kumbe anakutana unatafuta ngazi gani, anaelezwa nenda ofisi hii hapa, nakuta kabisa hii hapa ofisi ya hitaji lako, naingia humo unapatiwa mahitaji, masharti utakayopewa humo yanakuhusu wewe. Basi ziko ngazi kama unavyouliza.
Na wanaenda watu ambao ni wachawi tu hata au hata watu wa kawaida tu.
Ni kwamba kulingana na mahitaji ya kila mmoja, wanaoingia kabisa kwenye nafasi kama hizo na kuona matukio kama hayo ni wachawi, lakini pia kuna watu mtu anapoamua sio mchawi, lakini anajikuta ameenda kwa mganga, mganga anamuunganisha bila hata kujua wakati mwingine. Na wakati mwingine mtu anasema mimi bwana nahitaji hiki. Katika hitaji hilo anaanza darasa la siri ambalo huwa anabaki nalo moyoni mtu, na mwisho wa siku anajikuta amepanda daraja bila kujua, na mwisho wa siku anaambiwa tu toa kafara, au anajikuta anaingia hasara ya utajiri au mafanikio anayoyatafuta yanakuwa na shida. Baadaye anaambiwa ukweli kuhusu hitaji lake, aidha ameenda kwa mtu kusema au kwa mganga, wanajikuta ameingia huko bila hata kujua. Wakati mwingine kuna watu wameingia bila kujua, na kuna watu wengine wameingia kwa kutaka kupitia watu wanaowafahamu.
Sawa. Na kuna matukio gani mengine muhimu ambayo unayakumbuka uliyatenda wakati huo bado unatumika huko mtumishi?
Tukio ambalo kwa kweli kwangu siwezi kulisahau, kulikuwa na mkutano kijiweni Sengerema, ambapo watumishi wa Mungu waimbaji wa AIC Kambarage pale AIC Shinyanga walienda kufanya mkutano. Kulikuwa na kijana mwenzetu alituambia, jamani, nimepewa kazi ya kuja kuvuruga mkutano, na kuvuruga kabisa uimbaji na mhubiri akose nguvu. Ninakumbuka tulienda kufanya kwamba tuharibu ule mkutano, tulianza kutumia nguvu za giza. Nguvu hizo zilikuwa ni hivi: unaandaa mazingira ya vipepeo wadogo wadogo, wanaenda eneo la mkutano. Kuna vipepeo wa kufanana kabisa, yani wa kufanana, wanaingia kwenye mkutano, wanakuwa wanapita tu kwa kila mmoja. Mtu akishapita yule kipepeo ukamwona kwa macho yako, hautachelewa dakika 5 unaanza kusinzia au unaanza kupiga miayo. Wakati mwingine unaona kabisa hapa niondoke, unakosa ile hamu ya kimkutano. Sasa ili tufanikiwe, tukaona tuende kuizima generator kwa nguvu za giza. Ile mwenzetu amefika pale, alipigwa shoti ya moto. Kuna dada alikuwa anaitwa Rose Shilinde na wenzake. Tukashangaa, akaanza kuomba kupita kiasi, lakini wenzake akawahimiza kama wakiwa watatu. Ulitufuata moto ukaanza kutuchoma kupita kiasi, ukatufanya tuanguke, na mwenzetu akawa amekwama kabisa, na ndio waliosababisha aokoke. Mpaka waleo ni mtumishi wa Mungu, yuko Mara na Ukerewe huko, anaitwa Joseph Matias. Na yeye kwa kweli tulikuja kukutana chuoni, ijapo mimi nilitangulia kuhitimu. Lile tukio lilikuwa la kutisha kwa sababu ule moto ulivyokuwa unatufuata, wale wanakwaya walishinda na mkutano ukawa mzuri na watu waliokoka. Kwa hiyo hatukufanikiwa. Hilo tukio lilikuwa la kutisha sana. Na ile generator sawi ilizima baada ya pale walipoomba iliwaka vizuri, na mkutano mhubiri tulienda kumwagia maji yale ya kuosha maiti yaliyochanganywa na madawa kwamba atapata baridi na kushindwa kuongea vizuri, lakini aliendelea kupitia maombi na yeye kuomba, basi ule mkutano ulifanikiwa. Lile lilikuwa ni tukio ambalo sio la kusahau kwenye maisha yangu, na walishinda na mkutano uliisha vizuri na watu waliokoka. Na haya ndiyo yalikuwa kwangu kichwani yananiumiza. Kwa nini hawa watu wanafanikiwa na wakati sisi tuna madawa ya hivi na hivi tunashindwa? Kweli Mungu yupo na Mungu anatenda. Ukimwomba katika roho na kweli, Mungu anatenda. Lile tukio kwa kweli siwezi kulisahau, lilionyesha ushindi wa kimungu.
Amina. Sawa, na kupitia ushuhuda wako huu kuna ujumbe gani ambao unatamani msikilizaji aweze kupata kupitia kile ambacho amekisikiliza na kukitazama, kwa yule ambaye anatazama tangu mwanzo hadi hapa ambapo umeweza kufikia? Unatamani msikilizaji na mtazamaji wapate ujumbe gani kupitia ushuhuda wako?
Kwa kweli ujumbe wangu kwa watu wote, mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba bila imani ya kumwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, bila ya kuwa na imani ya Yesu Kristo, bila kuamini Roho Mtakatifu kwamba yuko kazini, maisha hayatasonga mbele. Ni vizuri kumwamini Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi. Ni vyema kumtanguliza Kristo katika imani yako na kusonga mbele zaidi na kuongozwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako yote. Ujumbe huu, kama mimi Mungu aliamua kanitoa mahali ambako nilikuwa mbali sana, akanileta mahali ambapo pana usalama, mpaka leo niko mzima, ninatumika zaidi toka 2013 mpaka leo ishirini ishirini. Ninaona kwamba Mungu ni mkuu na mtakatifu sana. Kwa hiyo ni vizuri kumwamini Yesu Kristo kama alivyosema yeye, amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Lakini pia njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo inapozungumza hapo inaonyesha tumaini kubwa na ujio wa kimungu katika serikali ya utakatifu wa Mungu. Maana ninaposema haya huwa inaniuma pale mtu anapologwa halafu anakuwa amepotezwa tu, kumbe hajafa. Na hili ninaisema kwa sababu huu ujumbe niliousema huwa ninakumbuka vitu vya ajabu sana, kwamba mtu anarogwa, linavikwa limbwa sura ya huyo mtu, au yanavikwa mawe. Na mtu watu wanazika mawe na mtu anakuwepo. Lakini huwa kuna masharti watu kama yangekuwa tu yameruhusiwa kiserikali, mtu hawezi kuzikwa na akafa hivi hivi kama amerogwa tu.
Kwamba wapatikane waombaji ambao hawataacha kuomba, lakini pia wote watu waage kwenye jeneza la marehemu, lakini pia wote wahusike kwenda kutupa mchanga kaburini, na pia baada ya kuzika lile kaburi mtu wafukue lile kaburi, yule mtu anaonekana hata kama yupo kwenye mti, hata kama yupo wapi. Lakini haya yote yako chini ya serikali, haiwezekani. Na katika ulimwengu wa kawaida mtu anaona ni shida na italeta matatizo sana, lakini tuamini tu kwamba ujumbe huu kwamba ni vizuri ukamwamini Yesu Kristo na ukaabudu katika roho na kweli, imani yako ikabaki na tumaini na Mungu aliye hai, imani yako ikabaki na mheshimu Mungu, uko ushindi. Liko neno ambalo litaponya mari na mari na kila hali ya maisha yako utakuwa salama zaidi.
Na kumbe ni kweli kwamba wapo ambao wanafariki katika njia isiyo na mapenzi ya Mungu na wapo wanaendelea kutumikishwa.
Wapo, ni kweli. Ninapozungumzia swala, kwa mfano, mchawi hawezi kwenda kufanya miujiza nje ya mkoa wake, maana kuna mipaka yake. Lazima zame kwenye kaburi la mtu aliyekufa kwa kulogwa, baadaye ataibukia kwenye ulimwengu huo huo wa giza. Mtu inatokea hivi anaumwa, kumbe sio ugonjwa ambao unaweza mkaufikiria kwa akili za kawaida. Mnajikuta mtu ametengenezewa mazingira ya kulishwa. Kwa mfano, ninapozungumzia mazingira, kuna hawa nzi wa kijani wa chooni, hawa wa kijani wa kuchukuliwa saba. Sio kwamba nafundisha uchawi, ni vitu ambavyo vinaonekana na vinatendwa. Hawa nzi saba wakitengenezwa, kuna mazingira ya dawa wanazochanganya wachawi, kinatengenezwa kipindupindu. Kazi yake ni kwenda kuweka tu kwenye kisima, mnaugua matumbo. Lakini kumbe lengo lao ni kutafuta mtu ambaye wanataka wamchukue kwa nguvu za giza, na si kwamba anakufa, isipokuwa sura yake inavikwa kitu kingine na kinapewa kabisa sura yake na uzito wake na kila kitu cha kwake. Na anapokufa si kwamba amekufa katika mwili na roho, anakuwa yupo huko na huku mnazika kitu kingine. Inapokuja katika hatua ya maisha ya kufa, hata kama wamemloga wamemteka, wanajikuta tayari yupo kule, na siku ikifika ya kufa anakufa akiwa kule kule walikompeleka kule kuzimu ya kichawi. Sio kuzimu ya kishetani, ni kuzimu ya kichawi, anakufa huko huko.
Uwezekano wa mtu huyu kurudi upo?
Uwezekano wa kurudi ni ngumu kwa sababu ya masharti magumu. Kama tungekuwa imani yetu ni imani nzuri na imani yetu inaokoa na kuponya. Anapokufa kuna mambo kama sita ya kufanyika. Jambo la kwanza, haliwezekani kijamii kwamba anapofariki mtu aliyerogwa msilie familia nzima, isipokuwa muone kama sherehe ya kusherekea. Jambo ambalo haliwezekani kwenye familia, mtu kwamba amekufa tusilie, si mna imani kwamba amekufa, kumbe hajafa, isipokuwa yuko hai. Kwa hiyo jambo la kwanza, msilie hata mmoja, muendelee kufurahia, lakini wapatikane waombaji wa siku nzima. Sehemu ya pili kwamba wapatikane waombaji watakaoingia kwenye chumba alicholala huyo maiti, kumbe si maiti ila ni mfano. Jambo la pili, la tatu ni kwamba anapotolewa yule marehemu, sasa mnaifikiria kwamba amekufa, aletwe nje, halafu kila mmoja aliyeko kwenye ule msiba aage kwa macho ya kuona ya nyama haya, apite kabisa kwenye uso, na yule marehemu afunguliwe ule uso wake, waone watu kila mmoja. Na hapo hapo kwenye sehemu ya hiyo ya tatu, yule aliyehusika kuroga huwa hawezi kuuaga mwili. Akikutana uso kwa uso na ile hali, lazima aanguke, na yule mtu atasimama kutoka kwenye jeneza, atakuja sura yake itaingia na atasimama kwenye sura. Cha nne kwamba katika mtu kuwezesha kwamba rudi kule kwenye hatua ya kumtoa kwenye kifo cha kichawi ni kwamba watu wote waage kwenye jeneza, kila mtu achungulie, na yule maiti wanayemzani sasa kwamba afunguliwe eneo la uso wote. Atakapoona huyu mtu ambaye amemfanyia uchawi, Huwa anaanguka kabisa, na yule mtu anaweza akasimama akairudia ile hali ya mwili wake na akaja akajitokeza. Na katika sehemu ya nne ni kwamba katika kuubeba mwili unapofika kaburini, kila mtu atupe mchanga kaburini, wote mliohudhuria eneo la msiba, wote kabisa, asibaki hata mtoto, hata kama ni nani, ila mkiwa na furaha wote, na msionyeshe dalili ya kulia hata mmoja. Yule ambaye amehusika huwa wanaanguka, anakuwa na pressure, alafu anatumbukia kaburini. Yani hiyo mbinu tukifanyika, yani yule mtu kutoka kule tena kaburini anaweza akanyanyuka. Lakini la tano ni kwamba baada ya kuzika, watu wote mzunguke kaburi na waombaji waombe kwa nguvu sana, waombe kwa nguvu sana. Na ya sita kwamba kaburi limemaliza tu kufunikwa, wamemaliza kuomba, wafukue kaburi na kufungua lile jeneza. Au kama sio jeneza, mnafungua mwili kutoka kwenye sanda. Manake kama imani yenu iko kwenye hatua ya mtu amerogwa, na kwamba mna viashiria au kuna vitu vyovyote vile vinavyoonyesha kwamba huyu kwa kweli mazingira haya yanaonyesha kabisa amerogwa, ile mtu anasimama kutoka kwenye mwili ule ule uliotolewa kama mfano, tayari anarudi kwenye mazingira yake. Lakini kinachohitajika tena bidii ya kumwombea na kuweza kumuimarisha katika imani,
Wote yani mkiwepo inabidi afukuliwe wote wakiwepo.
wote wakiwepo, asiondoka hata mmoja.
Kumbe ndio maana umesema hili jambo ni gumu sana.
Ni gumu sana, ni gumu sana.
Na sidhani kama watu wamewahi kujaribu hivi.
Hawatajaribu kwa sababu serikali haikubali, haiwezi ikaruhusu,
Haiwezi karuhusu kitu kama hicho. Hata ndugu wote sidhani kama kuna wote watakubaliana na kitu kama hicho.
hawatakubaliana kwa sababu liko kisiri zaidi. Na kwenye sehemu ya kwanza tu huwa wanafanya wachawi waliohusika ndo waanzilishi wa kulia, wakati ni sharti la kutokulia kwenye msiba. Wanachokifanya wao ndio mmoja wao anachaguliwa kuja kuanzisha kulia, wakati sio mhusika pengine wa msiba. Anaweza kumuelezea vizuri sana, kijana huyu alikuwa hivi, mtu huyu alikuwa mpenda watu, huyu mtu alikuwa hivi, kumbe ndani yake anajua. Kwa hiyo ni jambo gumu, serikali hairuhusu kufukua kaburi, lakini pia kijamii tu itaonekana ni kama shida, hata kama ni kiimani hawatakubaliana, lakini ukweli ni hivyo. Haya mambo kwa sehemu sita hizi mtu anarudi kabisa.
Anarudi kabisa. Lakini pia changamoto nyingine ni kufahamu kwamba mazingira haya, je, huyu ameenda kihalali ama sio kihalali?
Ndo changamoto kubwa ni hiyo kwamba je, kweli tunaamini ameenda kichawi au ndo ameitwa na Mungu au tu ndo mwisho wa mtu? Sasa huwa ni changamoto kubwa hilo, kujiaminisha linakuwa ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana.
Sawa, mwisho kabisa unawaambiaje sasa wale ambao wanapitia katika changamoto kama hizi? Kuna watu ambao wanateswa na nguvu za giza, wanaona bora kukimbilia kwa waganga. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza kuna wengine wanatamani kwenda kwa waganga. Kuna wengine bado wanapitia kwenye shida ngumu za mapito ya kishirikina, wamefungwa na nguvu za giza, wengine ni wachawi wahusika. Una ujumbe gani kwa watu hawa?
Kwanza nitaanza na hili wazo la kwenda kwa mganga linapokuja, ujue si wewe. Fikira za kumwaza mganga ujue tayari umeshavamiwa. Na unapofika kwa mganga huwa kuna masharti machache na mepesi tu kwa akili ya kawaida. Kwa mfano, unaweza ukaambiwa basi tukuweke kwenye fusho, mtu anakufusha fusho lake, madawa yake, anachemsha maji, wewe unaingia mle. Kumbe lengo si kutaka kukutatulia tatizo. Cha kwanza usaidie kwanza, kwa sababu ya simu inayoendelea kupigwa kuna masharti yake. Ukiangalia kwenye swala la chale, kwa nini chale ziwe mbili mbili kwenye mwili wa mwanadamu? Hapo ndipo naanza kuona shida ya kumkimbilia mganga. Hiyo sio, yani ni mbaya tu kukimbilia kwa mganga, kwa sababu ukifika kule atakwambia masharti ya chale. Chale moja ni kujitoa kafara mwenyewe. Chale ya pili, ile damu yako Kuja kumaliza kuzunguka ile chale, tayari utakuwa umeshatoa lita 2 sehemu ya kinywaji kwa wale mizimu wanaoiendesha gamboshi au wale wakuu wanaoendesha mambo ya uchawi. Wewe unapoenda kwa mganga, maana unapeleka kinywaji, lakini unajitoa kafara. Pia ni alama yao ya kukutambulisha kwa wachawi wengine au kwa waganga kwamba huyu naye muona ni wa kwetu. Kwa hiyo sio vizuri kwenda kwa mganga na sio vizuri kwenda kujiunga na uchawi. Faida ya uchawi iko wapi? Hakuna faida ya uchawi, kuna hasara tu, maana utaua ndugu zako na hakuna mchawi aliye na utajiri. Na kama amebahatika kupata utajiri ni muda mchache, na akiondoka duniani ile mali inapukutika, haina faida kwa uzao, haina faida kwa watoto, na wala hata kwake hawezi akaitumia kama sehemu ya kujinufaisha kwa muda mrefu, isipokuwa atatumia kwa uhai fulani wa umri fulani. Mwisho wa siku anakuwa maskini. Na walio na madawa ya kichawi mara nyingi ni maskini wa kutupwa. Wangekuwa matajiri, wangekuwa wanachukua wanateka pengine mafedha kwenye mabenki, lakini hakuna uwezekano huo. Na wangekuwa na mali tu za kuchota, lakini hakuna uwezekano huo. Basi hakuna sababu ya kutafuta dawa, hakuna sababu ya kwenda kwa waganga, na hakuna sababu ya kuendeleza uchawi na uganga. Hakuna faida. Faida iko moja tu, ya kutafuta uzima wa milele. Ile ni hasara kuwa ukibaki mchawi au mganga, ile ni hasara, kwa sababu hakuna ambacho utaambulia. Lakini wewe uliyemwamini Yesu Kristo, au wewe ambaye hujamwamini, ukimwamini unapatiwa uzima wa milele, lakini pia unakuwa mshindi kwa kila jaribu. Sawa, jaribu linafika, ile ni kanuni ya kibibilia. Ayubu alipata majaribu, mwisho wa siku tunaambiwa kwenye sura ya 42 43 kwamba alipatiwa watoto wazuri na mali nzuri na kila utajiri ulio mzuri zaidi kuliko mawazo tunayoyafikiria sisi. Kwa hiyo hakuna faida ya uchawi, hakuna faida ya uganga, na hakuna faida ya kwenda kwa waganga.
Na mtu anapomtegemea Yesu anakuwa na faida gani ya kutoshambuliwa na nguvu za giza?
Mtu anapomtegemea Mungu na kumtumaini Mungu, faida ya kwanza ni kupata uzima wa milele, lakini pia anakuwa salama, hawezi kuguswa na mchawi wala mganga. Shetani atakuwa anamtazama kwa jicho la uadui tu, lakini akiwa na bidii ya maombi, hata shetani huwa anazalenda kabisa. Mfano mimi toka 2012 nimekuwa mshindi wa majaribu yanayojitokeza na ninakuwa nauona mkono wa Bwana wakati wote. Kwa hiyo ni faida kubwa kumwamini Yesu Kristo. Kwanza unakuwa salama, unakuwa na uhakika wa uzima wa milele. Hata baada ya mwili kunyamaza katika umauti, bado nafsi yako itaishi katika raha ya milele. Ndio faida yetu.
Amina. Sawa, mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru sana sana, na ningetamani kujua kwa japokuwa umekwisha eleza, utukumbushe pia tena kwa sasa unapatikana wapi? Ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, unahudumu wapi na watu wanaweza wakakupataje mahali hapo? Lakini kabla ya hapo, kuna mtu mmoja anauliza swali hapa kwamba ulieleza jinsi ya kuzuia mtu ambaye amekufa kimazingira ya kutatanisha kuweza kwenda, lakini kuna watu wamekuwa wakitamani watu ambao wamekwisha enda warudi, yani misukule iweze kurejeshwa, yani mtu ameshafanywa msukule alafu baadaye arudi akawa mzima kabisa. Na tumewahi kushuhudia kesi kama hizo kwamba misukule amerudi, alikuwa huko akarudishwa. Mtu huyu ambaye anauliza kwamba kuna uwezekano wa msukule kuweza kurudishwa, kwa wewe ambavyo ulikuwa kule, unadhani ni kweli kwamba kuna uwezekano wa mtu ambaye amekwisha fariki kwenye mazingira ya kutatanisha kuweza kurudi kwenye maisha ya kawaida?
Tangu nimekuwa kule, kesi hizo kwa kweli mimi sikushuhudia kwa macho yangu kwamba mtu amerudi kwa namna pengine au Alishakufa alafu akazoea watu kabisa, huyu alishaondoka, alishaondoka, na sasa ngoja tutengeneze mazingira arudi kwa namna ya kiimani au ya kiganga. Kwa hali hiyo huwa kuna taarifa za kusikia kwa masikio, lakini si kwa kuona kwa macho. Sijaona, lakini uwezekano huo huwa ni mgumu mtu akishamaliza hasa zaidi ya siku 7 huwa ni mgumu kurudi. Na kinachoendelea, ikionekana pengine mtu amerogwa kimakosa, huwa mara nyingi wanabadilishwa sura, anakuwa bibi kizee, anakuwa ombaomba sehemu fulani, na ukiuliza habari zake hafahamiki, historia yake hajulikani. Lakini pia hata maisha yake yanakuwa si ya kujitambua akakumbuka kumbukumbu zake. Na inawezekana gamboshi ikaamua kumaliza huko huko. Wale wanaotokeza ni wale ambao hawana makosa. Wapo watu ambao huwa tunasikia tu, na mimi huwa nasikia ila sijaona kwa macho. Kwa hali hiyo.
Sawa, tueleze unakopatikana.
Ninapatikana katika kanisa la Africa Inland Church Tanzania, kwa maana ya kituo cha Mwamagunguli, pastoreti ya Kolandoto B, mkoani Shinyanga, manispaa hapa. Na huduma inaendelea, tumeendelea kuwahudumia watu wakati wote, na watu wanamuona Mungu, na watu wanaokoka, na watu wanaacha mambo yao kabisa yale ya nguvu za giza wengine. Na tunasaidia watu ambao pengine walikuwa wamejiunga na nguvu za giza. Kwa mfano, wengine wamejiunga na Freemason, lakini tunawaombea wanakombolewa, na wengine walijiunga na uchawi wanakombolewa, wanaacha uchawi. Ninapatikana AIC Mwamagunguli Rock Church, nikitumika kama mtumishi wa Mungu, na huduma zinaendelea muda wote, masaa yote. Ratiba za ibada kwa Jumatatu saa 9 huwa tuna maombi ya pamoja ya Wakristo. Jumanne huwa tuna maombi ya saa 9 kufika saa 12. Jumatano huwa na maombi ya jioni saa 9 mpaka saa 12. Lakini Alhamisi huwa tuna maombi ya asubuhi saa 11 kufika saa 1, na pia jioni saa 9 na kufika mpaka saa 12. Ijumaa huwa tuna maombi ya jioni. Jumapili tuna ibada ya asubuhi saa 2 kamili mpaka kufika saa 6:30. Na baada ya ibada huwa kuna huduma na ushuhuda kwa wale waliookolewa. Kwa kweli hiyo ndiyo ratiba ya kiibada. Na muda wote tunafanya huduma bila kufuata taratiba, maana wapo watu waombaji ambao tunafanya kazi nao. Tunafanya huduma za kiibada inapotokea emergency ya haraka kwa mtu anayehudumiwa au ametokea eneo sehemu mbalimbali, anapelekwa katika chumba cha maombezi, anaombewa, au kama watu ni wachache kanisani anahudumiwa kwanza. Tunajali huduma sana kuliko kuacha mtu ambaye pengine anaumizwa na nguvu za giza. Inabidi mnamhudumia kwa vikundi maalum ambavyo vipo, tunaendelea kufanya kazi. Ratiba ya Jumapili ni saa 2 asubuhi na ibada inaishia saa 6:30, baadaye huduma za kimaombezi zaidi. Lakini namna ya kufika kanisani, kama utatokea Shinyanga mjini ukiwa na barabara ya kuelekea Mwanza, shuka njia panda ya kuelekea Mhunze au Meatu, ukishuka upande kama kilomita 2 kuja juu eneo la kanisa la Mwamagunguli, shule ya msingi Mwamagunguli A, ndiko mahali ambapo napatikana. Ila kama unatokea mashariki mwa mkoa huu wa Shinyanga, Meatu, Kishapu, sehemu za Singida, kama una barabara ya kutoka mashariki huko, njoo ushuke kwenye kibao cha shule ya msingi Mwamagunguli A. Ni dakika chache unaliona kanisa upande, kama unaelekea magharibi utaliona upande wa kulia. Lakini pia kama unatokea Mwanza ni lazima ushuke stendi ya Kolandoto, uliza kwa mchungaji Machibya mwombezi, watakuonyesha, hata kama ni mtoto watakuonyesha maeneo ya kuja. Bodaboda wote wanafahamu na wananifahamu vizuri, sema tu kwa mchungaji Machibya utafika haraka sana. George Machibya anayeombea watu na wanapona, nafahamika sana.
Amina.
Lakini nimshukuru Mungu kwa kipindi ambacho tumekuwa na mtumishi Hapa kwa ajili ya kazi hii ya Mungu, na pia ni washukuru watumishi walionisapoti tangu mwanzo wa wokovu wangu, Lazaro Ubipa ambaye yuko Shinyanga mjini eneo la Bushushu, lakini pia nimshukuru mkuu wa chuo ambaye alinisimamia Amos Katoto Ngeze, Joshua Rusato, lakini pia Emmanuel Ragaka, Abel Maningu mchungaji huyu yuko Geita, na John Keja Mkina ambaye yuko Bariadi. Wote hawa walinibeba katika mafunzo ya kichuo, na sitasahau kumshukuru sana mzazi wangu Mary John ambaye amenilea hata wakati wote wa kunitia moyo, wakati nilipookoka alinitia moyo. Pia namshukuru mwinjilisti ambaye tunafanya kazi naye akiwa sehemu, mke wangu Royce Abdarakayanda, na watoto wangu kwa ujumla ni washukuru kwa sababu hawakukata tamaa wakati wa majaribu yote. Kwa ujumla namshukuru Mungu alivyonipigania na kunitetea na anavyoendelea kutenda matendo makuu. Na Mungu atubariki watazamaji na wasikilizaji. Tutaendelea na vipindi vingine kwa baadaye.
Amen.
Asante.
Namna hiyo, msikilizaji pamoja na mtazamaji, tunafika mwisho hapo. Panapo majaliwa basi wakati mwingine tutampatia nafasi mtumishi wa Mungu aweze kueleza mambo mengine ambayo pengine hakuyaeleza ama yale ambayo yatatokana na maswali yako ambayo utaweza kuyauliza. Kwa hiyo wakati mwingine tutampatia nafasi tena, lakini kwa siku ya leo tunaishia hapo. Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kufuatilia tangu mwanzo hadi mwisho, ambapo tumefika tamati katika ushuhuda huu mzuri kabisa. Na kwa wakati wote huo, mimi ambaye nilikuwa hapa nyuma ya kamera, yani ambaye nimekuwa nikiuliza maswali hapa kwa mtumishi wa Mungu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Nikushukuru sana sana kwa kuweza kuambatana nasi, na nikukumbushe pia kusambaza ushuhuda huu kadri uwezavyo, share katika maeneo mbalimbali, na Mungu atakubariki sana. Lakini pia kumbuka kupitia channel yetu ya YouTube ya Promover TV ndipo ambapo kuna shuhuda nyingi za kutosha. Ukifika Promover TV hakikisha una subscribe, lakini pia unasambaza shuhuda ambazo utaziona kwa watu wengine ili waweze kubarikiwa na shuhuda hizi. Lakini kama na wewe una ushuhuda ama unamfahamu mtu ambaye ana ushuhuda, tuwasiliane ili tuweze kumfikia na tuweze kusikia ushuhuda wake. Namba zetu ni zile zile 0766 29 43 35 au 0784 074 462. Ubarikiwe sana na nikutakie wakati mwema. Tukutane siku nyingine, wakati mwingine. Asante sana.